Instafans.
Yo, bwana, naitwa Kusah, niko hapo kwa ajili ya kujibu maswali yenu mnaouliza kwenye Instafans ya Dizzim Online. Tuanze moja kwa moja. Huyu bwana anaitwa Kiba 56. Kiba ananiambia anataka kujua majina yako halisi. Bwana, majina yangu halisi mimi naitwa Salmin Ismail Hoza. Ni mgosi bwana. Yeah. Bwana, huyu anaitwa Collins Platinum. Ananiambia ungepewa nafasi ya pili kwenye maisha kati ya I Am Ruby Africa na Aunty Ezekiel ungechagua nani? Nafasi ya pili kwenye maisha sijaelewa kivipi, lakini I think umemaanisha kwamba kwenye maisha yako, yani mtu ambaye ana faida na kwenye maisha yako na nini. Swali zito hili kaka. Gumu sana hili swali. Ungepewa nafasi ya pili, ujue sio gumu kwamba nashindwa kulijibu, ila ni gumu kwa sababu sijaelewa, yani ningepewa nafasi ya pili kwenye maisha ndio inanipa sana ugumu, yani kwenye maisha kivipi? Rahisi sijui kwenye maisha gani sijui. Hebu nijaribu kusoma tena. Ungepewa nafasi ya pili kwenye maisha kati ya I Am Ruby Africa na Aunty Ezekiel ungemchagua nani? Kwenye maisha Aunty Ezekiel, kwa sababu sasa hivi ananisupport sana, dadangu ananishauri vitu vingi sana. Ya, kwa hiyo ningemchagua sister sana. Ya, kabisa. Kuna huyu anaitwa I am Blessed Boy. Anambia mimi swali langu ni why hutoi video ya Sakata na wakati ni bonge moja la ngoma? Bwana, video ya Sakata sijetoa kwa sababu kipindi ambacho natoa Sakata kulikuwa na mambo mengi mengi sana. Ila ni nyimbo ambayo naifikiria na naipenda sana. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu tuone hapo mbele itakuwaje. Unaweza ukaiona siku yoyote inshallah. Huyu anaitwa Sami Boy TZ 76. Bwana Sami anasema saizi umekuwa star, lakini stori za mtaani ni kuwa ulimtumia Ruby kupata ustar licha ya kuwa ni mtoto, licha kuwa ni mama mtoto wako. Je, ni kweli? Saizi umekuwa star. Stori za mtaani ni kuwa ulimtumia Ruby kupata ustar licha ya kuwa ni mama mtoto wako. Je, ni kweli? Ni uongo. Sasa ningemtumia kupata ustar tungekuwa tuna mtoto. Ya, kwa hiyo tumepata mtoto ndo faida yetu kubwa ile. Ustar ni kwa sababu mimi najua kuimba jamani, naandika nyimbo nzuri pia. Ya, nakupenda Bwana Sami, ndugu yangu kabisa. Huyu anaitwa The Lil John Vero Official. Anaambia hivi, in your mind ulionaje ili bifu la Mondi na Kiba haliathiri muziki wetu? Kusema kweli mimi sijui kama Diamond na Alikiba wana bifu, kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja wakigombana, lakini nahisi upinzani wao unaleta kitu pia kwenye muziki, kwa sababu inatengeneza watu na inazidi kuleta ushindani kwenye muziki wetu. Mimi naona hicho tu. Yeah. Huyu anaitwa Eric Mush 1 ananiambia hivi, umewahi kujutia kuachana na Ruby? Hapana, kwa sababu mimi naamini tu kwamba kila kinachotokea kinatokea kwa sababu na kina maana yake. Kwa hiyo kinavyotokea kitu una move on na maisha mengine. Kusema kweli sijajutia. Huyu anaitwa Ricard Momo 26. Ananiambia bro, ukipata nafasi ya kushauri Konde au Harmonize utamshauri nini? Nataka umlize. Nataka siwezi kama kuna matusi hapa. Ananiambia bro, ukipata nafasi ya kumshauri Konde Boy au Harmonize utamshauri nini? Nataka umuulize kaoa au kaolewa. Kusema kweli mimi siwezi kumshauri chochote kikubwa kwa sababu namuona anaendelea na mambo yake vizuri, anatoa nyimbo. Kwa hiyo nahisi ana mipango yake. Na masuala ya mapenzi pia siwezi kumuuliza chochote kwa sababu huo ni moyo wake bwana Harmonize. Huyu anaitwa Logi Mtawa EMT. Ananiambia ni mpango gani unao kuhusu kolabo yako na wasanii wakubwa nchini Tanzania ili kutengeneza soko lako nchini kama msanii? Kutengeneza kama msanii unafanya nini, una mpango gani ili kupeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa?
Kuhusu kolabo bwana, kolabo ziko nyingi sana, ziko ndani tayari zimeshaandaliwa za wasanii wakubwa tu Tanzania na wasanii wenu pendwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, kifuatacho baada ya project hii kolabo zitaanza kuja, wapendwa wangu. Na mipango ya kupeleka muziki wangu kimataifa ninao pia, kwa sababu kama unafanya kitu kwa ukubwa lazima ukiwaze kwa ukubwa pia. Kwa hiyo mpango upo na mipango yote imepangwa, na soon tutaanza kuona harakati za kusogea kuelekea huko. Yeah. Huyu anaitwa Ige the Best ananiambia, je, ni kweli sasa hivi unatoka kimapenzi na Aunty Ezekiel? Sio kweli ndugu yangu. Yule mimi ni dada yangu, ananisupport sana. Yeah. Anaitwa Eli Akili 255 ananiambia, EP yetu lini bwana Kusah unatuletea? EP bwana very soon, Mwenyezi Mungu akijalia. Siwezi kuambia tarehe kwa sababu sipendi niseme alafu niwadanganye, lakini karibuni ngoma zote za kwenye EP zishakamilika na tuko kwenye process ya kushoot. Kwa hiyo ikamilika tu tutawajuza na mtaiona wakubwa. Huyu anaitwa Saidi Bumbuli. Saidi Bumbuli, yani Saidi Bumbuli. Unajua kwa Bumbuli ndo likotokea mimi kabisa. Kwa hiyo atakuwa ndugu yangu huyo. Atakuwa ndugu yangu. Mgosi huyu. Anaambia unakumbukaga show yako ya kwanza pale Bumbuli kulivyojaaga? Nakumbuka mkubwa, wananipenda sana nyumbani na nawapenda pia, na nitarudi kufanya kitu kwa ajili yenu pia. Nawapenda sana sana sana. Huyu wa mwisho kabisa anaitwa The Real John Vero Official. Ukipewa chance ya kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu mziki wetu, utampa ushauri gani? Hai bwana, mimi nitamshauri tu kwamba Rais, mziki una pesa sana sasa hivi. Kwa hiyo tungeomba na sisi tujaribu kuwekewa vitu ambavyo vitafanya tuzidi kuongeza uchumi wetu na mziki wetu kukua zaidi. Kwa mfano maviwanja ya burudani na nini. Ningemshauri vitu kama hivyo tu. Yeah. Nahisi nimemaliza. Nashukuru sana, nashukuru sana. Hai bwana, tumemaliza segment yetu ya maswali. Tunaelekea kule kwenye choose one sasa. Sijui nimewekewa nini mimi. Tuze tukaone bwana.
InstaFans brought to you by Pepsi and DSTV.